السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بنعمه تتم الصالحات وبفضله تتنزل الخيرات والبركات وبتوفيقه تتحقق المقاصد والغايات. وأسأل الله المزيد من صلواته وسلامه على رسولنا محمد. اللهم صل وسلم على رسولنا محمد بقدر حبك فيه، وزدنا يا مولانا حبا فيه، وفرج بجاهه عندك ما نحن فيه. رب لا نسألك رد القضاء ولكن نسألك اللطف فيه. ثم أما بعد, tuna wajibu wa kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa neema zake mbalimbali ambazo ametuneemesha. Katika hizo neema ni hii neema ya kudiriki huu mwezi wa Dhulqaada, mwezi wa Dhulqaada. Leo tarehe ngapi sasa?
Zile ambayo ni kuongea.
Mwezi ngapi? Mwezi 4. Dhulqaada, mwezi 4. Tumetoka katika mwezi wa Shawwal tumeingia mwezi wa Dhulqaada. Na Dhulqaada min al-ashhuri al-hurum, ni katika miezi minne mitukufu. Miezi mitukufu iliyotajwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam iko mingapi? Minne. Aliposema inna zamana qad istadara ka hayatihi yawma khalaqa Allahu samawati wal ard, hakika nyakati zimekuwa zikienda zikijirudia toka ambapo Allah subhanahu wa ta'ala ameumba mbingu na ardhi. Katika hiyo miezi 12 kuna miezi minne mitukufu. Dhulqaada ndo mwezi wa kwanza kutajwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Dhulqaada, Dhulhijja, Muharram wa Rajab, Mudhar. Kwa hiyo hivi sasa tunapozungumza tupo ndani ya mwezi mtukufu, mwezi ambao Allah subhanahu wa ta'ala amesema fala tadhlimu fihinna anfusakum, ndani ya miezi hiyo minne mitukufu, chonde chonde msije mkazidhulumu nafsi zenu katika hiyo miezi minne. Na kuidhulumu nafsi kupo katika sura mbalimbali. Kuidhulumu nafsi kupo katika usaliti, mke kumsaliti mume na mume kumsaliti mke. Kuidhulumu nafsi kupo katika uongo. Al-Imamu Shafi alayhi rahmatullah anasema, mimi toka nimepata fahamu sijawahi kuongopa katika maisha yangu. Al-Imamu Shafi alayhi rahmatullah anasema, mimi katika maisha yangu toka nijielewe kwamba huu ni uongo, huu ni ukweli, sijawahi kuongopa. Hatujiulize mimi na wewe, tuna majanga mangapi katika uongo? Shekhe, tuna mangapi? Na ndio maana waliotangulia walipata ile sharafa alwilaya, walipata heshima ya uwalii. Pata mtu anakuwa walii wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mtu toka ajijue hajawahi kuongopa, Huyo atamwambia Mwenyezi Mungu lake alafu likarudi. Lakini sisi tunaanza hata na ile bisirri al-Fatiha, ile kabla ya bisirri mtu katoka kuongopa. Sallallahu alaihi Muhammad biniyati taysiri kulli asir wa jalbi kulli khair wa daf'i kulli su wa la hadrati al-habib al-Mustafa sayyid sallallahu alaihi wasallam al-Fatiha. Kabla ile al-Fatiha yake katoka kuongopa. Imam Shafi anatufundisha, anasema yeye ni kama hajawahi kuongopa katika maisha yake. Ukiongopa ndani ya mwezi huu mtukufu, madhambi yake hayalingani na ukiongopa nje ya miezi hii mitukufu. Na ndio maana wema waliotangulia walikuwa hawana maskara na miezi hii minne. Uwezo ukamkuta mtu kakaa tu story story, ilikuwa hata wakiondoka katika mikusanyiko hawaondoki hivi, story zinakuwa nyingi, kwa sababu katika zile story kutakuwa kuna uongo ndani yake, kutakuwa kuna kumsema mtu ndani yake. Na watu mara nyingi wanajisahau, kwa kuwa Sheikh Ahmed pale yeye ndo kamsema fulani, basi yale madhambi ni yake yeye, kwa kuwa pale anajifurahisha, anasikiliza lile baraza, yale madhambi afanye nini? Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema atakayeshiriki kusemwa kwa mwenzake na yeye akafurahia, yani kwa maana akakaa pale asikemee, huyu atakuwa ni mshirika katika hayo madhambi yaliyofanyika. Tuna mangapi jamani? Tuna mangapi? Mtihani mkubwa sana. Kwa tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuiona Dhulqaada, lakini tuwe na tahadhari ndani ya mwezi wa Dhulqaada. Tahadhari ya matendo ya viungo vyetu, ulimi. Na hapa ndipo wengi tunapofeli kwenye huu. Mtu anaenda kwa mtu, anaenda kumpiga mzinga, bwana mimi leo toka asubuhi sijala, na kumbe kala na kashiba. Lakini madam kuna kitu anakitaka anaenda kufanya nini? Kuongopa. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, mtu ambaye anaenda kuomba wakati kile anachoenda kukiomba anacho, huyu anamuomba Mwenyezi Mungu moto wa Jahannam. Mtume kaweka wazi tu, man sa'ala an-nasa amwalahum takathura fa innama yas'alu jamra, anayewaomba watu aliyakuwa kile anachokiomba anacho, huyo msawasawa anamuomba Mungu. Hamuombi yule, anamuomba Mungu. Mungu naomba moto, Mungu nipe moto. Sasa Mtume kaweka wazi, huyu mtu kapewa option zote, hiari zote anazo, achague kuomba moto mwingi au achague kuomba moto mchache. Mwenyezi Mungu atulinde. Na inafikia hatua mtu katika kutafuta hii riziki, basi anatafuta kwa kumsifia mtu mpaka sifa ambazo yule mtu hana. Katika dunia ya leo, ili tunaliweka katika sura gani tunalihitaji? Nini? Uchawa. Chawa. Chawa. Sasa chawa wamekuwa wengi. Anamsifia mtu mpaka sifa asizokuwa nazo anasifia. Lengo lake anajenga kupitia uchawa. Sawa sawa? Anafanya mambo yake ya maendeleo kupitia uchawa. Hapana, Uislamu umekataza. Uislamu umekataza sifa zilizopitiliza, na Uislamu vile vile umekataza kupenda sana kusifiwa. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, idha raaitum maddahina, mtakapowaona wale watu ambao Wamekithiri katika kusifia sifia. Yani yeye anasifia, madah ni faal, ni mubalagha, yani huyu mtu yani kapitiliza katika kusifia. Mtakapowaona watu wa aina hii, fahthu, hakikisheni mnamwagia mchanga katika sura zao. Mnamwagia mchanga katika nini? Haya maelekezo ya nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hii ina tafsiri ya dhahir na ina tafsiri ya kinaya. Lakini tafsiri ya dhahir maana yake wamwagieni mchanga katika sura zao, maana ili waache huko kusifia sifia sifia. Haya ndo maradhi yametawala katika jamii. Wewe ndo mwamba bwana, la jambo lake hapo. Wewe ndo mwenyewe bwana, bila wewe hamna kinachofanyika bwana, shughuli yote yako hii. I say, Allahu Akbar. Na jamii hali imeipokea, inaona ya kawaida. Leo kuna watu eti wanaitwa ma-influencer, wanaitwa ma-influencer, simewasikia? Na wanapata, yani wanapata airtime. Yani anapataje airtime yako mtu ambaye yeye kazi yake kusifia sifia tu? Dha raaitum maddahina, Mtume anatuambia mtakapowaona watu wenyewe maisha yao kusifusifu tu, fahthu, chukueni mchanga wamwagieni katika uso wao. Maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mimi napenda kwenda na tafsiri ya dhahiri. Hii ndio tafsiri ya dhahiri. Mtume ametaja at-turab, ala wujuhihim at-turab, chukueni mchanga mimineni, watupieni katika sura zao. Nini? Waache hiyo tabia ya kusifu sifu sana, kupitiliza katika kusifu. Nimeeleweka? Nimeeleweka? Na ndo maradhi tuliokuwa nayo, maradhi tulio nayo. Kwa hiyo Uislamu hautaki mtu awe mtu wa kusifu sifu, sawa sawa, na lakini haumtaki mtu wa kukaa yeye haoni zuri linalofanywa na mwenzake, yaani yeye kazi yake kukosoa tu, apongeze. Sallallahu alaihi wasallam. Umekataza kusifia sifia sana na umekataza kufanya nini? Yaani wewe kutoona zuri la mwenzako, yaani wewe unaona mapungufu tu, huoni zuri hata. Ndio maana hata katika maisha ya mtu kuishi na mke wake kuna tabia inayoitwa tabia ya kupotezea, tabia ya yaani wewe sio unamtazama mke wako, unamtazama kama vile malaika. Yaani kuna maeneo atakuwa anafanya nini? Kuna mengine yapotezee, mengine yafanye nini? Ndio mtaishi. Lakini ikiwa kila eneo una point out tu, kidole tu, kidole tu, kidole tu, hata unasema mimi nalipi ninalolifanya, atakuwa hapati furaha ambayo alitarajia kuipata. Sema mimi kila kitu, kila kitu, lakini itatengeneza kitu kinachoitwa chuki, yaani kwamba yale mapenzi aliyokuwa nayo yatafanya nini? Yatapotea. Kuna vitu vingine una nini? Una maadamu havina madhara makubwa una. Kwa tupo ndani ya mwezi wa Dhulqaada, tujihadhari. Tujihadhari na madhambi ya midomo yetu, tujihadhari na madhambi ya mikono yetu, tujihadhari na madhambi ya nini? Ya nini? Masikio. Na miguu mbona hatusemi? Tumesikia kuna mtu kajiangusha leo penati.
Ndo haram zenyewe tunazofanya nini? Tunazizungumzia. Kwa hiyo mwezi wa Dhulqaada ni mwezi ambao tahadhari inatakiwa iwe kubwa sana. Lakini vile vile mwezi wa Dhulqaada ni mwezi wa kuchuma. Mwezi wa kuchuma. Amali zako njema zifanye. Kama una sadaka yako unataka kutoa, fanya nini? Toa ndani ya mwezi wa Dhulqaada. Una jambo lako la kheri, unataka kuwalisha watu, walishe ndani ya mwezi wa Dhulqaada. Kwa sababu gani? Baya linakuwa maradufu na jema vile vile linakuwa maradufu. Kwa hiyo unatakiwa utumie opportunity ya kwamba hapa nikifanya jambo jema linakuwa maradufu, nikifanya jambo baya linakuwa kubwa. Kwa mimi baya silifanye, nafanya jema, ile ule wingi ile wa thawabu nifanye nini niweze kuupata katika mwezi huu. Ndugu zangu, katika darasa yetu ya Bulughul Marami min Adillatil Ahkami tumeishia katika mlango wa udhu. Tumeishia katika mlango wa udhu. Hadithi iliyopokelewa na Abi Huraira, wa an Abi Huraira radhiyallahu anhu, na kutoka kwa Abi Huraira Mwenyezi Mungu amuie radhi. Qal, Abu Huraira amesema, sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam, nimemsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam, yaqul, Mtume akisema, inna ummati, hakika huu umma wangu, watu wangu, kaumu yangu, yatuna yauma alqiyama, watakuja siku ya kiyama, ghurran, hali ya kuwa sura zao zinang'aa. Sura zinafanya nini? Yani sura yako inatoa mwangaza, inatoa nuru. Muhajjalin, mikono yao hii inatoa nuru, inang'ara, miguu yao inang'ara. Min athari alwudhu, kutokamana na athari ya kutawadha. Huku kutawadha huku kutatufanya siku ya Kiyama tutakapoenda siku ile ya hisabu, yaumal qiyama. Kwa nini imeitwa kuwa ni yaumal qiyama? Imeitwa kuwa ni siku ya Kiyama. Kiyama maana yake ni kisimamo. Kiyama ni nini? Kisimamo. Siku ya Kiyama, siku ya kisimamo. Yauma yaqumu nnasu lirabbil alamin, siku ambayo watu watasimama kwenda kuzungumza na nani? Na mlezi muumba wa viumbe vyote. Lakini imeitwa kuwa ni siku ya Kiyama kwa sababu kiyama ina maana ya iqama, kusimamisha haki. Ni kwamba siku ile haki itatendeka. Na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akaweka mekanizmu zote za kuhakikisha kuwa siku ya Kiyama haki itafanya nini? Na ukiangalia katika Juzu Amma inasemaje pale mwishoni? Wayaqulu al-kafiru ya laitani kuntu turaba. Na atasema siku hiyo yule ambaye hakumwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala duniani atasema ya laitani, natamani ningekuwa mimi udongo. Yani Mwenyezi Mungu angeniumba mimi ni udongo, nisingekuwa binadamu. Natamani. Ni kwa nini mwanadamu atasema maneno hayo? Atasema kwa sababu anaona siku ile kwamba yule mbuzi aliyekuwa na pembe duniani ikatokea amemshambulia mbuzi ambaye hana nini? Pembe. Na huyu aliyeshambuliwa, huyu mbuzi hakuwa na kosa la kushambuliwa, kaenda akampiga pembe. Siku ya Kiyama watasimamishwa. Wewe ulimpiga nini pembe duniani? Haya, wewe uliopigwa pembe fanya nini? Sallallahu alaihi Muhammad.
Akasema hadi wanyama hawa ndo hali iko hivi. Ndo atasema laitani ya laitani kuntu. Lakini vile vile alyauma nakhtimu ala afwahihim, siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu atafunga midomo ya watu. Watukallimuna aidihim, na itakayozungumza na sisi ni mikono yao. Watashhadu arjuluhum, na hii miguu itathibitisha bima kanu, yale yote waliokuwa wakiyafanya duniani. Lakini sio hivi viungo tu peke yake, hadi ardhi vile vile itathibitisha. Idha zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha wa qala al insanu ma laha yawma idhin tuhaddithu akhbaraha bi anna rabbaka awha laha. Umeona? Yawma idhin tuhaddithu akhbaraha, siku hiyo ya Kiyama ardhi itatoa habari ya yote yaliyofanyika katika mgongo wa ardhi. Shehe, ukilifanya jambo hata katika ofisi ya imamu, ofisi ya imamu itaenda kukuthibitishia kwa Mwenyezi Mungu. Umeelewa bado? Ukifanya jambo lako, mkeo kasafiri, ameenda kujifungua, ukaingiza mwanamke ndani, pale patafanya nini? Patasema. Na wale wanaokaa katika nyumba za kupanga, mtu anakaa, mtu na shoga yake, mtu na rafiki yake, lakini wanachekeana kwenye uso, moyoni. Na si mnajua mtu akishakuwa na shoga yake wameshibana. Shoga mtu anamhadisia mwenzake mambo yake yeye na mume wake. Mume wangu mimi kadha, anafanya kazi eneo fulani na nini. Kuna mtu mmoja naye ilikuwa ni mke wa mtu, anahadisiwa hayo maneno na shoga yake ambaye ana mume wake. Anaambiwa bwana, mimi mume wangu kadha na hela na hivi na nini na nini. Yale maneno ya kumuingia yule dada yakafanya nini? Ha, mume wa rafiki yangu kumbe yuko hivi, ana kadha ana kadha, ana sifa moja mbili tatu nzuri. Katokea kumpenda mume wa nani? Akaenda kumwambia sasa, naye pia ana shoga yake, akaenda kumwambia fulani fulani, mimi mume wa fulani, yani lazima nitembee naye, lazima nifanye nini? Lazima nitembee naye. Na kweli hilo jambo alifanya nini? Alifanikiwa. Hayo yote yaumaidhin tuhadithu akhbaraha, siku hiyo ardhi itaweka wazi, utumbo wetu wote utakuwa wazi. Bi anna rabbaka hala, Mwenyezi Mungu kila namna ambayo itafanya haki itendeke kaiweka iwepo siku ya Kiyama. Kwanza viungo vitathibitisha, malaika wanaoandika wana nini? Wana vitabu, lakini hilo bado halitoshi. Wa kulla insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqi, na kila mwanadamu tumemwekea microchip katika mwili wake. Ile microchip inamtrack, inamfuatilia kila anachokifanya. Leo tuna flash zetu. Flash ina GB ngapi hivi sasa? Uwezo mkubwa wa flash GB ngapi sasa? GB ngapi? Terabyte. Uwezo wa flash terabyte. Haya, mwenye mambo yake kasema terabyte. Sasa na kuna external hard disk sijui na uwezo wa ngapi? Sawa sawa. Haya yote yanahifadhi taarifa, anahifadhi vitu. Sasa Mwenyezi Mungu katuwekea chombo chake, kifaa chake cha Mwenyezi Mungu kinajaa? Hakijai shekhe. Kwamba Mwenyezi Mungu hajai, hajai. Wa nukhruju lahu yawma alqiyama kitaban yalqahu manshura, iqra kitaba. Yale uliyoyafanya sasa yasome. Utumbo wako uliofanya duniani huwa hapa, usome, huwa hapa. Sio mimi sikufanya, mkono unasema Rabbi, mimi ndo niloshika.
Ya Rabbi, mimi ndo nilimtumia message. Ya Rabbi, mimi ndio nilotia saini siku ya Kiyama. Na leo watu tunavyoishi duniani tunaishi kana kwamba hakuna kiyama. Ndio tunavyoishi hivi sasa, kama vile hakuna kiyama kabisa. Ndio maisha yetu tunayoishi. Sawa sawa? Naam. Kwa inna ummati, hakika umma wangu, watu wangu, yatuna yauma alqiyama, watakuja siku ya kiyama, ghurran, hali ya kuwa nyuso zao zinang'ara, muhajjalin, mikono yao na miguu yao inang'ara, min athari alwudhu, kutokana na athari za mtawadha. Faman istataa minkum, atakayeweza miongoni mwenu, an yutila ghurratahu, anapoosha uso wake basi azidishe kidogo zaidi ya lile eneo la uso. Yani kwamba tunaambiwa uso si unaanza min manabiti sha'r, toka pale ambapo maoteo ya nywele yanaanza, ila muntaha dhaqni, mpaka mwisho wa kidevu. Kidevu kinaishia wapi? Kinaishia hapa hapa. Kinaishia hapa hapa au hapa hapa. Haya, min manabiti sha'r, kutoka kwenye maoteo ya nywele ila muntaha dhaqni, mpaka mwisho wa kidevu, kuanzia hapa kuja chini. Ukiweza kutanua kidogo, hata juu kidogo ya maoteo ya nywele ukaongezea, Mtume anasema faliyafal, huyo mtu afanye nini? Afanye. Kwani na hilo eneo aliloliongeza litakuja siku ya Kiyama hali ya kuwa linafanya nini? Linatoa mwanga, linatoa nuru. Kwa hiyo tuongeze tunapoosha nyuso zetu. Kwa mfano, tunaosha mkono wa kiume huu, wa kulia, tunaosha mpaka katika maungio. Ukizidisha kidogo kwenye maungio, jambo zuri, siku ya Kiyama hapo ulipopazidisha patakuja aliyakuwa panatoa nuru. Haya ndio maelekezo ya Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Muttafaqun alayhi. Hadithi hii imepokelewa na al-Imam al-Bukhari, lakini vile vile imepokelewa na al-Imam Muslim, wal lafdhu li Muslimin, lakini tamko hili tulilolisoma katika hadithi hii limepokelewa na al-Imam Muslim alayhi rahmatullah. Imeeleweka hiyo? Naam. Katika hadithi hii tunajifunza nini? Katika hadithi hii tunajifunza fadhila ya kutawadha. Kuna watu wamejiwekea utaratibu kwamba wenyewe udhu wakati wa sala tu. Wakati wa nini? Hapana. Udhu wakati wote. Shekhe, hivi umepanda gari una udhu wako, likatokea la kutokea, Mwenyezi Mungu atuhifadhi na atulinde na ajali za barabarani. Unaenda kwa Mwenyezi Mungu aliyakuwa una udhu. Sumeenda salama? Salama hiyo. Kwa hiyo fadhilatul wudhu, fadhila za mtu kutawadha. Wa annahu sababun qawiyyun lihusuli saadati alabadiyya, na kutawadha ndiyo sababu imara, sababu yenye uzito ambayo itakayokufanya wewe uweze kupata mafanikio ya duniani na akhera. Naam. Wa anna hadhihi mizatun khassa, kutawadha ni miza, ni sifa ya pekee ambayo tunayo sisi umma wa Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Kwa mujibu wa baadhi ya pokezi zilizokuja, Mtume sallallahu alayhi wasallam kama ilivyokuja katika Sahihi Muslim amesema, lakum sima laysat li ahadin min al-umam tariduna alayya ghurran muhajjalin min athari al-wudu, nyinyi mtakuwa na alama siku ya Kiyama, alama hiyo hawatokuwa nayo watu katika umma nyingine.
Alama hiyo mtakuwa nayo nyie tu umma wangu, umma wa Mtume Muhammad. Mtakuja katika birika langu, mtakuja katika birika langu siku ya Kiyama, hali ya kuwa nyuso zenu zinang'ara, min athari alwudhu, zinang'ara kutokamana na athari ya kutawadha. Wapi? Duniani. Hadithi hii imepokelewa na al-Imam Muslim. Hadithi hii ni ya 247. Tumeelewana? Tupo pamoja Sheikh? Naam. Tunaendelea na hadithi nyingine, hadithi ya 41. Kwako hadithi ya ngapi Sheikh? Naam. Kwako wewe ya ngapi? 40. Haya. Wa ana Aisha radhiyallahu anha, na kutoka kwa Bibi Aisha Mwenyezi Mungu amuie radhi. Qalat, Bibi Aisha amesema, kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, yujibuhu tayammunu, akipendezwa sana na kuanza vitu kufanya kuliani. Anapotaka kufanya vitu anaanza wapi? Upande wa kulia. Alikuwa akipendezwa sana na kuanza kulia fi tanaulihi, anapovaa viatu vyake. Sijui mimi na wewe hivi jamaa, tumekuja msikitini tumeanza kuvaa viatu kwa mguu wa kulia, mguu wa kushoto, eh? Hakuna anayekumbuka. Sasa Mtume alikuwa akipendezwa na kuanza kufanya vitu kwa kuanza na kulia. Fi tanaulihi, anapovaa viatu, sawa sawa, anaanza na kulia. Kwa hiyo sisi wafuasi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam tujitahidi tunapoanza kufanya mambo yetu tuanze na kulia. Sawa sawa Shekhe. Watarajulihi wa tuhurihi. Sawa sawa, watarajulihi wa tuhurihi. Mtume alikuwa anaanza na kulia. Kwa ilikuwa hata wakati wa kutawadha anatawadha, anaanza wapi? Kuliani. Sawa sawa. Naam. Muttafaqun alayhi. Hadithi hii vile vile imepokelewa na al-Imam al-Bukhari, lakini vile vile imepokelewa na al-Imam Muslim. Akivutiwa na kuanza kulia katika kuvaa viatu vyake, watarajulihi, na hata akija wakati anataka kuchana nywele zake Mtume sallallahu alaihi wasallam anaanza upande wa nini? Upande gani? Kulia. Sijui mimi na wewe tunaanza upande gani au ndio tunakipitisha tu? Allahu a'lam. Shehe wangu tunaanza upande gani shehe? Shehe anasema eti ana nywele. Mzee wangu unaanza upande gani? Unaanzia huko eh? Basi kuna wale wenzetu tunaanzia wapi? Tunaanzia wapi? Wengine wanaanzia katikati hapa. Mtume anaanzia wapi? Kulia. Na sio tu katika nywele, mpaka katika ndevu anaanza wapi? Sheikh mwenye ndevu hapo. Haya, unaanza wapi Sheikh? Upande wa kulia. Tumeelewana jamani eh? Naam. Haya ndio maelekezo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa fi sha'nihi kulli, na katika mambo yake yote Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anaanza wapi? Kuliani. Naam. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu, na kutoka kwa Abi Huraira Mwenyezi Mungu amuie radhi. Qal, Abu Huraira amesema, Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, idha tawaddatum, mtakapotawadha, fabda'u bimayaminikum, anzeni katika maungo yenu ya kulia, kwa maana anzieni kuliani kwenu. Idha tawaddatum, mtakapokuwa mnatawadha, fabda'u, hakikisheni mnaanza bimayaminikum, mufrad yamin dhiddu liyasar, ni kinyume na kushoto. Sawa sawa? Naam. Hadithi zote zinazungumzia umuhimu wa watu kuanza na kulia, na ndio maana tunaenda nazo haraka haraka, kwa sababu fadhila au kinachoelezwa ni kile kile kimoja, kuanza na kulia. Imeeleweka hadithi hiyo eh? Wa anil Mughira ibn Shu'ba, na kutoka kwa Mughira ibn Shu'ba radhiyallahu anhu, Mwenyezi Mungu amuwie radhi, anna an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam, ni kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam tawadda, alitawadha, famasaha binasiyatihi, sawa sawa, akapaka wapi? Utosini hapa. Akapaka maji wapi? La nasfa'an bin nasiya, nasiyatin kadhibatin khati'a. Famasaha binasiyatihi, akapaka maji kwenye nywele za wapi? Utosini. Wa ala al-imama, na akapaka maji baada ya kupaka maji kwenye utosi, nywele za utosini, akapaka juu ya kile kilemba alichokuwa amekivaa. Wal khufaini, na akapaka kwenye hofu mbili. Nimeeleweka bado? Ukiwa na kilemba kama chako, Mtume anatuongoza tufanye nini? Tupake nywele za utosini na tupake juu ya nini? Kilemba shekhe, eh? Kilemba hicho kidogo tunapaka, usikiruanishe sana, kidogo tu. Sawa sawa. Wal khufaini, na akawa anapaka juu ya hofu mbili. Tutakuja kusoma mlango unaohusiana na hofu mbili, na hapo tutakuja kusoma, je, tunaruhusiwa tunapokuwa tumevaa soksi kuvua soksi? Sawa sawa. Kwa mfano mtu umevaa soksi unataka kutawadha, je, zile soksi zile zinaweza kufaa kuwa ndiyo hofu? Ukapaka juu ya zile soksi tu, ukapaka tu pap, au lazima uvue soksi? Umeeleweka au bado? Wale wanaofanya kazi maofisini, sawa sawa. Na tutakuja kusoma darasa inayokuja, almashu ala alkhuffain, kupaka juu ya hofu mbili. Hofu ni nini? Zina sifa gani? Ni wakati gani mtu anatakiwa? Sawa sawa. Ni kwa nani? Kwa msafiri vipi? Kwa mkazi vipi? Tutakuja kusoma katika darasa inayokuja. Akhrajahu Muslim, hadithi hii imepokelewa na al-Imam Muslim alayhi rahmatullah. Kuna swali mpaka hapo? Umeeleweka? Na leo tutagusa kidogo kuhusiana na kile kitabu chetu tuliosema tutaanza kusoma mlango wa ndoa. Mlango wa ndoa. Sio ushakipata kile kitabu? Umekipata? Una neno Sheikh? Kitabu kimeshanunuliwa hapa. Sasa basi tunajiandaa wiki ijayo tutakuja nacho kile kitabu. Naam. Kwa tutaanza na utangulizi. Tutaanza na utangulizi. Naam. An-nikah, ndoa.
Ni katika milango mikubwa ya elimu ya sheria ya Kiislamu, na ndoa imekuja kuelezwa baada ya kuelezwa fiqhul ibadat, kwa maana ya udhu, swala na mutaalliqatuha, na yanayohusiana na sala. Lakini baada ya fiqhul muamalat, mambo ya biashara na nini, wanakuja kuelezea kuhusiana na ndoa. Na ndoa ni katika mikataba mizito, na hapa nataka nikazie kidogo hapa. Ndoa ni katika mikataba mizito. Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'an mikataba mizito ameitaja mikataba mingapi? Mitatu. Mkataba wa kwanza akauita al-mithaq al-ghalidh, mkataba mgumu, mzito, ahadi nzito. Ni mkataba ama ahadi aliyoichukua kwa manabii. Wa idh akhadna minan nabiyina mithaqahum wa minka alayka salatu wassalam. Nakumbuka Mtume sallallahu alaihi wasallam tulipoichukua ahadi kutoka kwa manabii, wa minka, na ahadi hii tuliichukua kwako kutoka kwa Nuh, kutoka kwa Ibrahim, kutoka kwa Musa, kutoka kwa Isa. Ahadi hii ni ahadi nzito kweli kweli. Na ahadi yenyewe na mkataba wenyewe ni upi? Mkataba wa kufikisha dini kwa walimwengu. Huu mkataba umeitwa ni mkataba mzito au ahadi nzito kweli kweli, al-mithaq al-ghalidh. Mkataba wa pili ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala ameuzingatia kuwa ni mkataba mgumu na mzito ni mkataba aliochukua kwa wana wa Israeli, wale mnaowaita nyie watu wa siku ya Jumamosi, tuliwa na Wasabato, anasema tu Wasabato, wale waliokatazwa msiende kuvua siku ya Jumamosi, wao wakawa siku ile ya Jumamosi hawaendi kufanya nini? Kuvua. Lakini kabla ya Jumamosi wanaenda kuseti mitambo kwamba samaki Jumamosi ndio watakuwa wengi, tunawadhibiti kabisa. Wakija wafanye nini? Hawachomoi, hawaondoki. Alafu Jumamosi hatuendi kuvua. Jumamosi ikishamalizika tunaenda kufanya nini? Tunaenda kuchukua. Yaani wakajifanya wao wajanja, wanamzunguka nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa qulna lahum alla ta'du fi sabt, tuliwaambia jamani, msivuke mipaka siku ya Jumamosi. Na ilikuwa kawaida, Mwenyezi Mungu amewapa kama mtihani. Siku ya Jumamosi samaki ndo wanakuwa wengi, lakini nje ya Jumamosi samaki chache, kama hamna kabisa samaki, hamna. Lakini Jumamosi, alafu siku ambao Jumamosi ya Jumamosi ambapo samaki ndio wengi, Mwenyezi Mungu anaambia msiende kuvua siku ya Jumamosi. Wao wakamzunguka, wakajitia na mzunguka Mwenyezi Mungu. Siku moja kabla ya Jumamosi wanaseti, Jumamosi hawaendi kuvua, ikimalizika Jumamosi wanaenda kuchukua vitoweo vyao. Mwenyezi Mungu kwa kile kitendo alichokifanya aliwalaani na aliwaambia hiyo ahadi niliyowaambia msiende kuvua siku ya Jumamosi, hiyo ni ahadi nzito, ni ahadi ngumu, ni mkataba mzito. Huu mkataba wangapi? Wa pili. Mkataba wa tatu ni huu mkataba wa ndoa. Wa kaifa ta'khudhunahu wa qad afdha ba'dukum ila ba'd wa akhadna minkum mithaqan ghalidha, kwamba nyewe wanaume tumechukua kutoka kwenu ahadi nzito katika hii ndoa. Lakini wengi wetu ambao tupo katika ndoa tunaiona ndoa ni kitu cha mikataba mizito ndani ya Qur'an ni mitatu tu.
Mkataba ambao ulikuwa kati ya Mwenyezi Mungu na manabii, mkataba ule, ahadi ile ya wale watu wa siku ya Jumamosi msivue, na mkataba wa ndoa, yuko mitatu tu. Kwa hiyo ukiuchezea mkataba wa ndoa, wewe unamtania Mwenyezi Mungu. Mkataba wa ndoa sio mkataba wa kuuchezea kabisa kabisa. Na ndio maana baadhi ya wasomi wa dini wakasema, inna min akhtari al-uqud allati yaqiduha almuslim aqd az-zawaj, hakika katika mikataba hatari ambayo haitakiwi mchezo mchezo ndani yake, mzaha, katika mikataba anayoingia mwanadamu ni mkataba wa ndoa. Leo mkataba huu ndio umekuwa urdha, unakuwa unachezewa chezewa tu. Mtu anaoa asubuhi, usiku anaacha, basi tu. Mtu anaoa hamtimizii mke wake haki zake. Mtu anaolewa analeta nyodo katika ndoa, hana maneno mazuri katika ndoa. Mkataba wa ndoa ni mkataba wenye heshima yake katika Qur'an. Hili la kwanza ambalo nimeona leo niliweke bayana kwamba wewe ambaye upo katika ndoa, fahamu kuwa upo katika mkataba wa Mungu. Kwa sababu gani ni mkataba wa Mungu? Kwa sababu gani ni ahadi nzito? Kwa sababu mkataba wa ndoa umelifanya jambo la haramu kuwa halali. Umeeleweka au bado? Nimeeleweka? Ukimwingilia mwanamke, ukikutana naye kimwili kabla ya kumuoa, hiyo inaitwa nini? Zinaa. Na kama umeoa unapigwa mawe mpaka kufa, na kama hujaoa unapigwa bakora. Lakini neno la Mwenyezi Mungu lililopita pale ndo limefanya kile kilichoonekana kuwa ni haramu kionekane kuwa ni nini? Halali. Ni neno tu la Mungu. Mnaona mkataba mdogo? Mkataba mdogo, mkataba mzito. Maneno tu, nimekuozesha, nimemuoa. Ilikuwa wazee wakisikia binti yao ana mwanaume wanakasirika na nini, lakini leo wanaweza wakakukaribisha mpaka pale kwao na ukalala pale na ukahudumiwa aina zozote za huduma unazitaka ukapewa, kwa maneno tu mawili, nimekuozesha, nimemuoa. Na ndio maana Mwenyezi Mungu akauambatanisha mkataba wa ndoa na mikataba mizito mingapi? Miwili. Watatu, mkataba wa ndoa. Na mkataba wa ndoa kuwepo katika sheria ya Kiislamu ni ishara inayoonyesha uwepo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Uwepo wake nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tutaanza kusoma matni, mzee wangu, tutaanza kusoma matni wiki ijayo, matni ile ahkamu nikah, hukumu za ndoa. Nani kwake kuoa ni wajibu, asipooa anapata dhambi. Kuna watu ambao leo kwa kutokuoa wanapata dhambi. Sawa sawa, na tutakuja kuwaeleza watu wa aina tano na hukumu zao katika darasa linalokuja. Kwa hiyo ndoa ni katika ishara zinazoonyesha uwepo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amemuumba mwanaume akampa mahitaji ambayo yanamhitaji nani? Mwanamke. Na amemuumba mwanamke akampa mambo ambayo yanamhitaji mwanaume. Sawa sawa. Mfano mdogo tu, Adam alayhi salatu wassalam alipolala kushtuka akaona kuna kimwana pembezoni mwake, kuna mwanamke kapendeza mzuri, anang'ara. Adamu akataka kufanya nini? Kutekeleza takwa la nafsi yake. Malaika wakamwambia, mahlan ya Adam, Adam usiwe na pupa na haraka, hatta tadfa laha mahra, mpaka umtolee nini? Mahari yake. Adamu hakutaka tena kuchelewa, akauliza wama mahruha, Mnataka nimtolee mahari yake? Mahari yake nini huyo? Nitoe mie? Malaika wamwambia mahari yake mtakie rehma Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Naam, hujasikia? Ndio hiyo nimekutajia, mtakie rehma Mtume Muhammad salawatullahi. Nyie mnaona kumtakia rehma Mtume jambo dogo, jambo zito, jambo zito. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jambo dogo yani, Mtume wakati anapanda katika mimbari yake, mbili za kwanza, za pili, za tatu, katika jumla ya maneno aliyokuwa akiyasema alisikika akisema amin, amin, amin. Alipoulizwa akasema, la kwanza ametaja habari ya Ramadhani, ametaja habari ya wazee wawili, mtu akiwadiriki wazee wake wawili. Habari ya tatu ametaja habari gani? Amepata hasara mtu ambaye mimi natajwa mbele yake alafu asinitakie rehma, huyo kapata nini? Yaani wewe usipomtakia rehma Mtume sallallahu alaihi wasallam, tena jina lake unalisikia, unaingia katika hasara. Kwa Adam alayhi salatu wassalam akamtakia rehma Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio ikawa mahari ya nani? Ya Bi Hawa. Umar ibn al-Khattab kwa kulitambua hili, alipoonana na Abi Zawaid katika viunga vya Maka, akamuuliza Abi Zawaid, umeoa wewe? Abu Zaid akamwambia, ya Umar, mimi sijaoa, bado nipo, bado nipo. Umar akamwambia, la yamna'uka min azawaji illa ajzun au fujurun, hakuna kinachokuzuia wewe usioe isipokuwa ni moja kati ya mambo mawili. Ajzun ni aidha jogoo hawezi kupanda mtungi, wa imma fujuru, na imma wewe utakuwa muovu, wewe utakuwa muhuni huko, unatembea na watoto wa watu, kwa sababu sunna aliyoiasisi Mtume sallallahu alaihi wasallam ni nini? Ni kuoa. Na ndio maana hata Abdullah ibn Mas'ud alisema law lam yakun li illa asharat ayyam, lau nisingebakiwa katika maisha yangu isipokuwa nikabakiwa na siku zangu 10 tu, la ahbabtu an atazawaja fiha, ningependa katika hayo masiku 10 niwe mimi ni mwenye kuoa, likaila alqa Allah azba, ili nisiende kuonana na Allah subhanahu wa ta'ala hali ya kuwa bado nipo single, hali ya kuwa bado nipo single. Nimeeleweka au bado? Nimeeleweka au bado? Nimeeleweka? Kwa jambo la kwanza nililozungumza, ndoa ni katika ahadi nzito. La pili, ndoa ni ishara ya uwepo wake nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Ametuumba na anajua mahitaji yetu. Nimeeleweka hapo eh? Kwa hiyo leo dhana ya ndoa inaishia kufahamu kuwa ndoa ni mkataba mzito, ni ahadi nzito, lakini vile vile ni ishara ya kuwepo kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika la ayatin liqaumi yatafakkarun. Tena mwisho imewekwa tafakkur, kwa wenye kufikiri ndo watajua kwamba ndoa ni nini, ni ishara ya kuwepo kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa haya machache, ja'alana Allahu mimman tazakka wa dhakara isma rabbih fasalla wa lam yu'thir alhayata ad-dunya 'ala al-akhirati allati hiya khairun wa abqa. Na somo la ndoa, wasiachiwe makungwe hawa wasiomjua Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad. Wapewe watu ambao wana ufahamu wa kutosha kuhusiana na dini yetu, watu ambao ni wacha Mungu. Lakini pia ukiangalia mwenendo wa elimu ya ndoa hii inayoonekana kutolewa katika jamii ni kama vile imeelekezwa upande wa mwanamke. Mwanaume yeye Anapewa elimu ya ndoa wakati kishafungishwa ndoa, ndiyo yule mfungishaji ndoa anasimama anazungumza yale maneno. Hivi huyu mtu kwa maneno yale ya dakika 5-10 na wahaka shauku aliyokuwa nayo ya mke wake, atakuwa ni mustawib? Atayafyonza yale? Atayaabsorb yale? Hapana, lazima kuwe na mtiririko na yale yatakayokuwa yanazungumzwa wakati wa ufungishaji wa ndoa au baada ya ndoa kufungwa yatakuwa yanakazia maarifa. Kama nasaha tu inamkumbusha, lakini tayari ameshapitia mafunzo ya kutosha kuhusiana na ndoa. Leo wengi katika vijana wanaingia katika ndoa hawafundishwi somo linaloitwa subra kama nguzo katika ndoa. Sasa hafundishwi kitu kinachoitwa tabia ya kupotezea au kukodolea macho baadhi ya vitu. Kila kitu wewe kutiatia kasoro, vitu inabidi awekewe series. Sawa sawa, kwamba leo kuna sehemu hii utasoma ndoa ni nini, uzito wa ndoa ni upi. Siku nyingine awekewe somo, afundishwe kwamba wajibu wake kama mume ni upi. Leo kuna watu wanaitwa Mario, wanaitwa, tunawajua hao? Ah, Sheikh, wajua Mario bwana? Mario si wanaopenda kulelewa wenyewe, kutafuta, wataki kutafuta, wanapenda yaani mwanamke ndo hangaike. Anatakiwa yule afundishwe ajue kwamba ana wajibu gani, kwamba hata kama mwanamke yule ndio anaendesha yale mambo ya pale nyumbani, anatoa pesa, analipa kodi, analipa chakula, gharama zote anatoa, lakini anatakiwa ajue ule sio wajibu wa mke. Hata kama kabla ya kumuoa alikubaliana naye, yale makubaliano hayatengui wajibu wake kama nani? Kama nani? Kama mume. Lakini ili yeye awe na heshima katika ndoa yake, awe na cha kwake. Ili apate heshima yake kama mume, anatakiwa awe na cha kwake. Sawa sawa. Izzul mu'min, heshima ya muumini ipo katika kujitegemea, sio kumtegemea mtu. Sawa sawa. Ukiwa wewe tegemezi, yani wewe kuna kipindi tu ile heshima yako itafanya nini? Itapotea, kwa sababu wewe tegemezi. Lakini ukiwa wewe unategemewa utaheshimika. Sio kwa maana tegemezi asiheshimike. Alikuwa tegemezi kwa maana hana uwezo wa kujipatia mahitaji yake ya msingi, sio kwamba asiheshimiwe, aheshimiwe, lakini aweke katika akili yake kwamba ana wajibu wa wajibu gani? Wajibu wa kujitafutia chake. Kwa lazima kila siku kuwa kuna session maalum kwamba leo umuhimu wa ndoa, kesho wajibu wa mume, ambazo ndizo haki za mke. Wajibu wa mume ndio haki za mke, na wajibu wa mke ndio haki za mume. Nimeeleweka vizuri? Lakini vile vile isiwe ili darasa ni wakati yupo katika prosesi za ndoa anaelekea kuoa, kwamba afundishwe mwanamke wa kuoa anatakiwa kuwa na sifa gani. Na kabla ya kufanya selection, kabla ya kuapproach, ndio mnaita kuapproach eh? Kabla ya kuapproach, kumapproach mwanamke, anatakiwa huyu kijana aelimishwe kwamba mwanamke anayetakiwa kuoa ni yupi, kuolewa ni yupi, ana sifa gani. Nimeeleweka au bado? Nimeeleweka? Lakini sio siku ile ile tu yale maneno mafupi yale basi kana kwamba ndiyo elimu yote ya ndoa. Hapana. Kuna kitabu juzi nilikuwa nasoma, Volume 2. Volume ngapi? Wanaelezea ndoa tu. Vitabu vyetu vya dini volume 2 tu wanaelezea. Na hichi ndio aqallu min alqalil, ndio kwa uchache ndoa imefanya nini? Volume 2 za kurasa 450 500. Maana yake kurasa 1000 inaelezewa nini? Ndoa tu. Alafu huyu anachukuliwa ile ndoa yote ya kurasa 1000 anaambiwa ndani ya dakika 5. Nimeeleweka au bado? Nimeeleweka? Naam. Kwa hiyo na nimeona katika hicho kipengele tulichokiweka cha somo jingine ili basi somo hilo liwe ni la ndoa. Hivi sasa ndoa nyingi zinavunjika, ndoa nyingi hazina amani, ndoa nyingi zinaning'inia, zimening'inizwa. Kwa lazima tuisome hii ndoa, hasa kwa haya tutakayokuwa tunayasema sema. Mwenyezi Mungu atatutilia baraka katika ndoa zetu, atafungua fahamu zetu, atarekebisha mahala ambapo tulifanya nini, tulijisahau, kwa baraka na jaha ya Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Lakini pia leo tuna changamoto mahari. Nini? Mahari. Sawa sawa, mahari gani ina baraka? Je, mahari ina ukomo? Sawa sawa? Na basi tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala tufanye wepesi katika mambo yetu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na 'anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak. Fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, idha faraghta fansab ila rabbika farghab. Bismillahir Rahmanir Rahim. Li'ilafi Quraish ilafihim rihlatash shita'i was-sayf. فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد من شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد.